Poa poa jo.
Bie.
Kobie. Wala usikii mimi niko tu poa.
Hata mimi niko bie.
Alafu tena kuna story nyingine hapa hivi kukwambia.
Hebu nipeleke na rada man.
Hebu tumejaa hapa chini. Tumedi hivi. Ule dem fulani sijui kama unamkumbuka anaitwa Mary.
Wewe bado nakumbuka Mary?
Jo, yo dem usikii nimekutana naye hapa hivi kwa hii mtaa yetu hii hapa hivyo next mtaa next hapa hivi.
Kwani Mary mgani ule fulani alikuhangaisha high school?
Huyo sasa huyo wa high school yetu tulikuwa naye chuo moja huyo.
Acha hizo mjamaa.
Usikii hiyo dem amechange aje walai.
Kuchange kweli, nyoka ni ile ile tu, hata nifanyike hizi change.
Hiyo dem amechange ile mbaya. Kama ni urembo dem hata sijui hizo vitu ametoa wapi walai.
Ah, wapi jo, mimi siwezi kuamini, lazima tu nimuone.
Wewe fanya hivi. Tangu tufike hapa kwa hata si dakika mingi. Tufike tuone.
Hebu tuende tuone, inaweza kuwa unanipigisha makata, unajua sasa hii makata ni mingi Kanairo.
Tena nikupeleke. Sasa tulia, tushafika. Mone ile gate yenye ule madam amekaa hapo.
Lakini tumetembea sana. We, kumbe ni mbali.
Ati mbali tufike.
Ni hapa.
Usikie hata ni hapa.
Sasa nitaje basi tuingie.
Rada.
Poa poa.
Hapa hivi ndo kwa Mary.
Azime angalia next door. Mjamoja hadi maluna. Msani baroda, sasa unadi umepotea njia. We na wewe ni huku kwani wewe?
Kwani ushaika hapa?
Ai, kwani usikii tukiambiwa next door? Oh, ni wewe.
Odi.
Karibu.
Lazima nitoe kiatu jo.
Zi, unaweza ingia tu, nyumba ni safi.
Hadi mimi nilikuwa nimesahau kutoa man, lakini sawa.
Wenyewe mnadanganyanga wageni aje. Uko aje jo Mary lakini?
Niko poa.
Aha.
Maybe nyinyi.
Mdo nimeleta hapa hivi Bruno akama kuone.
Enye
Nilimwambia umechange alikata kusikia.
enye umebadilika we.
Kubadilika na nini?
Lakini ni sawa tu.
Sawa tu ni.
Naona maisha inakupeleka poa.
Na nini?
Si hivyo tu. Ni unapenda kaza we pia masaa zingine.
Nimekazwa nini?
Unakaza man.
By the way, unakumbuka ile day ulikuwa unaomba kalamu tukiwa shule?
Ah. Alikuwa mtiaji.
Ya nini? Kwani wewe huwezi kuja shule na pen zako lazima uniombe?
Ah, kwani wewe, kwani hujui rada wewe?
Sijui rada nini?
Saka pesa nilipewa nikakula nao mandazi.
Sasa ununue mandazi alafu peni yangu kuja uniombe.
Ah, we.
Ona huyu.
Ai.
Lakini mko mnaomba na peni ujinga
Ah, huyu
Alafu
walai.
jamaa achana na yeye kila saa.
nani anaweza kumbuka ule mode fulani alikuwa anaitwa Ogwaku?
Ogo wako, ule muda wa maule.
Ule mwalimu alikuwa anakaza. Kumbe ule mwalimu mimi kwanza mimi alikuwa amenikatiz mbaya.
Mimi nalikuwa anibua.
Juu uko unapenda maths.
Mimi naye uski maths na nilidropingi form 1.
By the way, Mary nilisikia ulipita mau. Najua mimi nilisikia tu ulipita mau jo.
Nakuchapia.
Si hapo niliona kwa school board hapo time tulikuwa tunarudi shule.
Sasa utasikiaje na hadi ni mtu wako?
Bana.
Kwani hawezi kupeleka na rada wewe pia?
Wewe si utafute mtu wako na wewe.
Kwani nyinyi mnafichana? Na nilikwambia, si nimekwambia huko juu. Si nimekwambia huku sikia sasa unaona?
Unajua niliona but nilisahau kumuuliza.
Lakini sasa kama uliona si anafaa, kama alipita si anafaa kwambia nyewe iko hivi na hivi, yenyewe nilifanya hivi na hivi. Hadi umbai hadi ka surprise hadi.
Si nilipita, wewe ulipita nini?
Sasa wewe unaingilia story ya wanaume.
Yaani niliona mama alipata 20 walai.
So naona wale wenye teacher alikuwa anaingia wanaanza kusinzia.
Acheni hizo. Sasa acheni hizo. Hizo ni gani mmeanza? Kwani hamnitaki huku niende?
Msuweni.
Ah, mmeuguza.
Lakini ni noma lakini kusema tu kweli.
Bana.
Lakini ipo siku mimi nitakuja kununua gari mbele yenu.
Lakini Banto unafanya kazi gani sasa?
Ai, mi nafanya online working.
Unauza nini?
Sinauza content.
Heri wewe.
Yaani content creator.
Oh, na wewe?
Ai, sasa wewe pia ah. Msichana bongo lala kabisa. Msichana kupindukia sasa wewe.
Wa.
Na wewe unafanya kazi gani? Juu naona maisha inakupeleka fiti. Wewe yenyewe ndugu angukia lakini he Acha nisante.
Maisha inampeleka poa.
Yako fulani kalendanga wapi?
Rafiki yangu mgani?
Na ule fulani alikuwa handsome kunishinda, ule madam alikuwa na ring na alikuwa rounded off to the nearest beautiful.
Si uende umtafute kwake, kwani mimi na mkumbuka.
Huyu madam fulani alikuwa mrefu hivi hadi alikuwa amenishinda kwa urefu. Alafu kalikuwa kanajiona keki.
Si ni keki, kama mtu ni keki ni keki. Si ungeenda umkunywe mkosane.
Ah, wewe pia sasa wewe unauguza wewe pia.
Alikuwa active time ya PE jo.
Usiki ule naye alikuwa danda. Ule alikuwa danda.
Time ya PE ako active ile mbaya.
Ule naye alikuwa zuzu.
Mkienyeji.
Kwa natoka unatuachia kwako nini?
Sina chai ama bado mko sawa?
Eh, kwani hiyo chai kuna sukari ama?
Haina sukari. Sasa mnunue.
Ah, ah, tukuje tukukutembelea alafu tupe chai na sukari, tununue sukari aje.
Na kwani mlikuwa mmekuja kunitembelea bila hadi sukari?
Si wewe ni mgeni, si ni wageni wako unafaa tushughulikie.
Mimi sina pesa ya sukari.
Mi hata M-Pesa balance inasema zero jo.
Eh. Sasa wewe na wewe unaendaje kuona mpoa na M-Pesa balance inasoma zero? Ona sasa, yaani nyinyi ni ma disgrace tu.
Mimi nilikuja kukuleta by the way.
Sasa si ungempigia hadi simu mwambie atupikie hadi chai.
Sasa mngepata ki emergency hapa mgedu.
Dada.
Sikia, simekwambia. Unaona?
Hadi wewe nakuuliza.
Unaona? Sikia tu, unaona? Laiti ungelinisikia ungekuwa hapa, lakini maybe ni emergency ile ya ambulance. Hatuwezi jua.
Hatuwezi jua by the way. By the way, it is so fun. Nakumbuka ule mode wetu ule wa PE jo, alikuwa
Ule mwalimu alikuwa murio wangu. Kwanza hapo masaa ya PE hivi. Nakumbuka hizo enzi. Sasa hizo mlikuwa mnakaza hadi mnajifanya
Wakuna Mary ndio alikuwa anajifanya anasoma hata kuna DPE.
ulikuwa unajifanya unajua kusoma, sasa hii ona mimi hadi wewe huwezi nifikia wewe. Na nilisema niliandikanga chini kuna watu wakinitangulia kuomoka lazima sasa waona. Na venye ulikuwa unajifanya hapo unajua kusoma, sasa hii ona.
Si ilinipeleka mahali, at least niko na akili.
Maisha yangu na ai, uko wapi saa hii? Unaweza jilinganisha na mimi?
Sinajilinganisha.
Ai.
Niko na akili ya masomo, uko na akili ya pesa.
Kichwa ni kubwa. Si ndio? Hizi ni vitu mbili tofauti unaona? Mimi nashika kichele, hatu bas.
Hatuwezi fanana by the way.
Sikia sikia ndio yako anasema. Mimi nashika kichele, wewe ulishika kitabu. Sasa hii sasa ona. Ona. Unaona? Lakini
Wa, lakini mbaya mtu wangu jo.
very bad.
Umekuja hapa kunisomea ama kunitembelea?
Asi mimi nakwambia hii ni maisha.
Maisha ni.
Kwanza ulimalizanga shule ukanitupa we. Naweza
Ulikuwa unataka nikuokote?
lakini unajua kuna wakati udemu yako kidogo ya acha hakuna.
Nikuwe nini?
Hakuna. Hiyo ilikuwa tu by the way.
Tena kuhurumia.
Ni misunderstanding fulani.
Alafu rada ya mamazi.
Mgani?
By the way ulikuwa na mamazi jo.
Si bana.
Acheni hiyo story. Unajua si mzuri kumwaga mtama mahali kuku wengi wako. Achana na hiyo story juu.
Mtama gani? Si tuambie tu.
Cheki so wacha nichukue call ingine hapa hivi nje alafu nitakaa na story.
Unaniacha hapa ndani peke yangu ni. Hapa na uongo. We mjamaa.
Wacha nichukue call, nachukua tu call na kama.
Ah, tunaenda tu wote. Huyu unadhani simjui?
Twende basi, twende basi.
Tuishie hadi tutarudi baadaye.
Sasa mnaenda?
Nadai kuna tu kuchukua call fulani hapa alafu then nakam.
Mnakaa?
Eh.
Yes, tunarudi.
Jipimeni tu mkose, mkose.
Kwani umeanza kwa sukari? Kwani kuna sukari inaitwa Mary wetu sikuleteza.
Acha hadi niendelee coach nilikuwa na coach. Juu najua hata maumbo hatarudi.